Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametoa bishara kwa mtu yoyote ambaye ana huruma na mayatima. Akasema sallallahu alayhi wasallam, yeyote ambaye ana huruma na mayatima akawapokea, akachukua majukumu ya kuwahudumia, akawa ni mwenye kufanya kafala, bimaana amechukua majukumu ya malezi yao. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ana wakafilu lyatimi kahataini fil janna, yule ambaye anayemfanyia kafala yatima akachukua majukumu ya huyo yatima akamhurumia, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema huyo pamoja na mimi tutakuwa hivi katika janna, kahataini, namna hii. Ayuha almu'minun, tufahamu ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametoa mwongozo na ametoa bishara kwa mtu yeyote anayekuwa na huruma na mayatima. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hasemi na hatoi mwongozo bila yeye mwenyewe kufuata. Aliposema wafanyeni wema mayatima na muwahurumie, yeye mwenyewe alikuwa ndo kiongozi katika kuwahudumia mayatima. Katika kisa mashhur, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika mji wa Madina akakutana na sahabi mmoja ambaye aliyekuwa mdogo wakati huo, akiwa katika hali ya huzuni na akiwa katika hali ya kulia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, kwa nini walia? Akamjibu akasema, nimefiliwa na babangu na mimi ni yatima. Ar-Rasul akamwambia, ama tardhain, huridhi an akuna ana abuk wa ummuka Aisha. Akamwambia, je, huridhi, je, hufurahia kwamba kuanzia leo mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mimi ndo babako na Aisha ndo mamako? Hivi ndo alivyokuwa Mtume Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma na mayatima. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.